Tumesema mwaka huu hatutaki tusimamiwe sana na uongozi wa wilaya, tunataka tuamue sana sisi. Yaani wenyewe wakija waone shughuli zinaendelea kuliko kusubiri ile pressure ya juu. Unajua ukisimamia kwa pressure ufanye kazi yenye ubora mzuri. Lakini kitarafa Ilumaki tayari wameshaanza kupandisha ukuta jana, leo kesho wanamaliza, na Iwawa wameshaanza, kesho natarajia kesho na kesho kutwa wanamaliza. Pale Tandala penyewe tuna shule ya msingi, tuna darasa wanapiga boksi ya msingi leo, tunatarajia kesho wanaanza kupandisha ukuta. Kwa hiyo ni matarajio yangu tutamaliza kabla hata ile tarehe iliyopangwa ya kiwilaya. Na tumeshawaambia ikishafika hatua hivi manake mbao za paa zianze kuandaliwa, bati zianze kuandaliwa, na hapa bati wameshafanya mawasiliano kila kitu ili kazi isisimame na fundi asipate nafasi ya kusimama kwa kukosa material. Na hayo tunawasiliana wakuu wa shule na watendaji wa kata, hatutaki kusimama safari na hatutaki pressure. Waje sasa hivi tunataka waje kutupongeza tu, hongereni, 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 hongereni.
Kuaminiwa kunaleta amani nzuri serikali, kwa sababu kama mkuu wa shule amesema kwamba hiyo kwa sababu wameaminiwa fedha vifungu bado tunaendelea kufanyia kazi, lakini wafanyabiashara wameamua kutoa vifaa kwa tunashukuru kwa sababu inaonyesha kwamba itendana na muda inapofika selection ikifika, ina maana darasa itakuwa tayari na vifungu na siku tutajitahidi vikisha kamilika tuweze kulipa kwa haraka.
Mimi nipende kushukuru kwamba tunapotembea tunajifunza pia, hata sisi mimi nimepewa kule madarasa mawili. Kwa hiyo kwa kupita hapa KT nikushukuru sana kwa usimamizi wako. Ni rafiki yangu sana, ubarikiwe sana. Pia na mkuu wa shule pamoja na timu yako, mbarikiwe sana. Kazi hii tunafanya kama ni kazi ya Mungu. Tufanye kwa pamoja ili Mungu aweze kutubariki.
Lakini tuwapongeze kwa hatua mliofikia. Basi mtatupelekea pia salamu kwa wananchi wetu kwa namna walivyo, kwa sababu najua lazima hapa pana nguvu zao.